Hali ya uchumi katika taifa letu. Ninyi yale alisema yote ilikuwa ni uongo tupu. Pengine yeye na sijui kama yeye alikuwa anafikiri Wakenya wanaishi katika kule mbinguni kule katika ile nyota inaitwa sijui ni Mars. Manake yale yote ambayo alisema yalikuwa ni uongo tupu. Anasema gharama ya maisha imerudi chini, bei ya unga imerudi chini. Imerudi chini. Gorogoro je? Gorogoro je? Sasa nimesema moja ya sababu ya hali ya maisha kukuwa ngumu ni bei ya mafuta, bei ya mafuta ya petroli. Juzi Bwana Chirchir ametangaza ati sasa bei ya mafuta itakuwa shilingi 300 kwa lita, ati kwa sababu ya vita kule Israel na Palestina. Lakini wiki hii Jumatatu, Rais Suluhu wa Tanzania ametangaza kushushwa kwa bei ya mafuta kule Tanzania. Na amesema ati kwa sababu ya ile vita ya Israel na Palestina, gharama ya bei ya mafuta imerudi chini. Watanzania wamerudisha bei ya mafuta chini na shilingi 30 kwa lita ya Kenya. Unaona hiyo? So, soko gani ambaye Bwana Chirchir ananunua na Watanzania wananunua kwa soko gani? Si soko ni moja? Si soko ni moja? Mimi nataka kuambia nyinyi, Bwana Museveni amesema sasa yeye atawacha kupitisha mafuta yake hapa Kenya. Amesema na atawacha kwa sababu gani? Amesema they do not want to pay Kenyan corruption.